Assalamu alaikum, karibu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kwenye michuano hii Kombe la Kagame, Yanga wakicheza na Express kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika nafasi kubwa zaidi au nafasi za juu kukutana, hawa walikutana kwenye hatua ya nusu fainali mwaka 1993 na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 na kutinga fainali, na baada ya 1-1 goli la Masha la kujifunga na baadaye Simba na yale ya 93 kufungwa kwenye nusu fainali na Yanga. 95 walifungwa kwenye fainali kwa penati na Simba, Simba ikiwa chini ya Captain Yanga. Waamuzi wa mchezo wa leo ambao wana dhamana ya kuhakikisha kwamba wanachezesha Thierry Nkurunziza na Sudani Kusini, wakati Malong Ring Nyier atakuwa nje pale kama fourth official. Kikosi cha Yanga mabadiliko ni Ramadhani Kabwili kurejea kwenye kikosi hiki, ndo tofauti pekee ya mchezo huu na ule uliopita. Kikosi cha upande wa Yanga. Kwa upande wa Express, ukiangalia kikosi chao hakina mabadiliko na kile kilichopita, ni wale wale wameanza vile vile. Kwa bila shaka wameona kikosi chao cha Razak Siwa akiwa na Fred Mbuna pamoja na Mohamed Hussein Daima Machinga, wakati upande wa Villa yuko Bosa Waswa. Naam, kwa filimbi hiyo ya Nkurunziza Thierry ndo tunazianza dakika 45 za kwanza, Yanga wakicheza na Express uwanja wa Benjamin Mkapa, kombe la Kagame kwa mwaka 2021. Azam TV ikiwa ndio kituo pekee chenye haki ya kuonyesha michuano hii. Omari Chibada kaeka kwenye njia kule na imefika, tumbukiza nzuri ndani ile, kauzuri wanaondosha Express. Captain Walusimbi katumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga na kauzuri anakamata Ramadhani Kabwili. Goalkeeper Joel Mutakubwa amejitangulizia mwenyewe, nafasi sana nzuri sana ile, gol maridadi kabisa nalioka kwenye nyavu. Godfrey Lwesibawa amejitangulizia nzuri sana ile, anawaambia njoni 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 njoni, na anaonyesha style ile ya kucheza kama ya kuwapotezea hivi. Godfrey Lwesibawa anaipiga nyavu za juu, ilipigwa ndefu ile, akaweka tu kwenye kifua, akajitangulizia moja, akawazidi kasi mabeki wa Yanga, na kipa alishasogea mbele, akaipiga kwenye kona kule wanakotaga mbayuayu juu kabisa, wakitangulia Express kupata goli. Benchi zima likasimama kushangilia kwamba sasa wanalipa kisasi. Kuza ndefu ndani huku, ndosha Dickson Job na Jimmy Julio Konde anawekwa chini. Free kick anapata Yanga. Ambundo amepiga moja kwa moja na kupanda nje ile. Goal kick. Weka tena ya juu. Juma Mahadhi. Mahadhi babatizia mtu. Ndosha captain Ambundo. Ambundo cheza, goalkeeper anapangua shuti lile. Nyuma Kambale. Babalisha John Byamukama. Kufika kule kwa Lwesibawa Godfrey. Tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga, naondosha Ninja. Kambale ameamua kubadilisha upande kule kwa Lwesibawa, mfungaji wa goli la kwanza. Nafasi nyingine tena kwa Lwesibawa, anataka kumfinya mtu, imekubali. Lwesibawa namna gani ile? Lwesibawa kijishuti. Ameishia kuomba radhi, lakini kwa nafasi nzuri sana akaamua kumpa Muzamiru Mutyaba. Benchi zima likamgomea kwamba hapana, hapana, utakiwa ufunge mwenyewe. Gonga nafasi ile kwa Mutyaba, mwekea Kambale, tayari kushaotea Erick Kenzo Kambale alijisahau akabaki kule kule peke yake. JJ Ukonde, Omari Chibada kaipiga vibaya ile. Kambale, Enoki Kambale anaingia nao ndani ya boksi, nafasi ile kwa Express. Kona, Martin Chiza tumbukiza chini chini, Gundu Chiza tumbukiza kubwa, bado anaendelea nao. Lwesibawa anaingiza ndani huku, Kakoza, goal kick. Chiza Martin, Martin Chiza ameweka nzuri ndani ile kwa Mutyaba Mzamir, Mzamiru Mutyaba, Muzamiru Mutyaba anaiandikia Express goli la pili. Alikuwa anapinduka pinduka tu kutafuta namna kuweka goli la pili, akiwa ameinamisha sura kwa huzuni. Ramadhani Kabwili haamini nini kinamkuta hapa. Magoli mawili, mashabiki wanaona nini hiki tena kinawakuta hapa, mbona mapema mapema. Martin Chiza aliweka pasi ile kwa Muzamiru Mutyaba, akageuka kwanza akajitengenezea, ndio akapiga shuti lile. Tayari Kabwili ishavutika upande wa kushoto, shuti likienda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la kwanza lilipigwa nyavu za juu, inapigwa goli la nyavu za chini. Lima, shangwe zimepungua. Sasa wanacheza wanavyojisikia, wana mtaji wa magoli mawili kibindoni, sio mbaya kwao. Martin Chiza cheza maridadi tena, anataka kuondoka nao. Kakoza, Yaya Kakoza, Martin Chiza, Chiza. Yunus Abdul Karim ameingia, kimbilia Kambale kule, Kambale ndani ya boksi, Eric Kambale kapanda mbele, Masiba ingiza ndani kwa nakaa uzuri Ramadhani Kabwili, cheza wantu maridadi ile Kambale, Lwesibaya, ndosha Adeyum, kadi ya njano anaonyeshwa Adeyum Sale, cheza wantu maridadi ile Kambale, Lwesibaya, ndosha Adeyum, kadi ya njano anaonyeshwa Adeyum Sale, na mdhahiri ilikuwa ni foul na mguu anaotumia Chiza, itanguliza ndani kule kwa Kambale, cheza offside tayari. Ambundo, Dickson Ambundo anajitangulizia mwenyewe ile, anazidia ujanja ile na Martin Chiza. Makapu, Paul Godfrey, kadi ya njano ikionyeshwa Godfrey Lwesibaya, anaipiga Ukonde, jaza ndefu ndani kule, anacheza goalkeeper anakamata Joel Mutakubwa na amesukumwa kwa, anapata free kick Express, na kipa alionyesha kama ameumia na mwamuzi akaamua basi na iwe tu mapumziko kwa dakika zenyewe jinsi zilivyo. Mashabiki wakaona namna gani tumbukiza ndefu ndani kule, ndosha Express amewahi tena Ukonde, amerejesha tena ndefu ndani huku, gonga kichwa chini nje, lakini anakaa uzuri goalkeeper Joel Mutatu. Imesimama kwa muda, shabiki wa Yanga wakifuatilia timu yao kuona inakuwaje. Ale ameweka kwenye njia ile, kapita Kakoza, Yaya Kakoza anaingiza ndani kule, toa nje mpira ule Dickson Job, Martin Chiza panguole Kabwili, Chiza naona uzuri Express Lwesibaya, captain wa Lusimbi, natolewa nje mpira ule na Saidi Juma Ali Makapu. Lwesibaya kaianza karibu tu pale, kaiomba kwa mbele, ameipata nafasi ile kwa Lwesibaya, anaikunja ndani kule, Kambale Erick Kenzo Kambale anaisukumiza ile nyavuni moja kwa moja na kuwapatia Express goli la tatu. Sasa kile kisasi chao wamekilipa na kilipa hapa. Erick Kenzo Kambale amejitusha moja kwa moja, mpira ukienda kwenye nyavu na kupishana na goalkeeper. Alikunja ile maridadi Lwesibaya, mfungaji wa goli la kwanza, wakati akitoa assist kwa Kambale. Si tu kwamba Yanga huenda wasiingie nusu fainali, lakini huenda wakaondoka kwenye hatua hii kwa fedheha. Abi Mikimba anaingia na Mashoto pia anaingia. Waziri Junior pia akienda kwenye bench. Yanga akiamua kujilipua kabisa na kuingiza under 20 wote. Bado anatamba yeye Kambale. Lwesibaya kama anapiga kaiminya. Kambale kaiomba kwa mbele tena, Kambale ameipata ile ndani ya boksi. Mwamuzi anasema penalty ya hivyo hakuna. Makapu Ambundo Dickson alikaa sawa imara Dickson Job. Abdalla Haji Shaibu Ninja ule. Mwamuzi akasema penalty hapo hakuna. Omari weka ndani huku. Jaribu ile konda na babatiza. Wanaondosha Express. Captain Abdalla ameikosea ile. Anamshika dhahiri. Hawezi kukosa kadi ile, ndio. Kadi ya njano. Kenda kwa Abdalla Haji Shaibu. Kaamua kuipiga kubwa ndani kule na cheza uzuri golikipa Joel Mutakubwa.
Football Club. Anatoka mchezaji jezi nambari 18 Martin Peter,
Mutyaba pia anakwenda kwenye bench.
7.
Lakini pia Godfrey pia Lwesibaya naye anatoka. Kakoza Mubuya, Kakoza tena. Kimbilia kule Mubuya, ingiza ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Na mtu ame nafasi ile ya Julio, wanapambana kule. Paul Godfrey anawekwa chini. Mbale na akandwa naho. Babatiza ile Paul Godfrey anapiga kubwa na kwenda nje. Kwa ndefu ndani kule. Inaonekana kama kuna kurukiana. Mashoto kaitumbukiza nzuri ndani kule. Bado inazagazaga. Tafanya nini? Tafuta nafasi ya kupiga, ameitoa nje kwanza kwa Ngala. Kairusha chini naye kwa boxer, ananyosha shuti lile. Paul Godfrey Nyang'anyo anamwita boxer. Umbali wa kutosha tu ule, kakunjuka shuti lile linakwenda moja kwa moja nyavuni. Pengine alikuwa hajapata nafasi tu, sasa akaipata, kaonyesha kwamba na yeye msuli umo. Alirudisha chini ile kwa Kwangala, Kwangala akamwambia chukua hiyo hapo. Paul Godfrey, lile shuti kama ni uchaguzi basi ni ule ambapo hakuna mgombea mwingine, kwa linapita bila kupingwa, moja kwa moja bila kuguswa na mtu. Shuti la Paul Godfrey Nyang'anyo akimwita boxer linapita bila kupingwa mpaka kwenye nyavu. Mashoto ameuruka ile Adamu Kiondo. Adamu anaitumbukiza ndani kule, anajitangulizia mwenye Abi Mikimba. Abi anaiacha kwa Adamu Kiondo.
Mwamuzi anasema hajaona mtu akishika, kabumbu liendelee. Anajitengea mwenyewe. Shuti limekuwa kubwa sana lile. Frey njuka shuti kweli kweli. Mashuti mengine sio lazima uruke. Wachezaji wenzako watakuelewa tu kwamba usingeweza kudaka. Dickson Ambundo kwenda nje shuti lile. Kila mmoja sasa anataka kujaribu kwa sababu anaona kwa sasa. Nafasi ikichukua na Faisal Sekianzi. Abdul Karim Yunus ametumbukiza ndani huku Mikimba tiktak amekataa. Goal kick. Chopu ndani kule. Amejitangulizia mwenyewe ndani ya box ile. Nafasi nzuri la kumalizia lakini anapiga mpira nje kabisa. Kana basi. Kadi ya njano kwa Chibada. Naam. Express wanakwenda nusu finali. Dakika 90, mipira iliyolenga lango ni 4 kwa 5, iliyokwenda nje ni 5 kwa 2. Kona Yanga wamepiga 2, Express 3. Faul ilikuwa ni 13 kwa Yanga, 21 wamecheza Express. Kuotea wameotea Express peke yao mara 4, wakati kadi 2 zimetoka za njano Yanga, Express 0, na hakuna kadi nyekundu. Mlikuwa mpira ukienda kwa Express kwa asilimia 51 kwa 49 kwa dakika zote 90. Meli Pasco Kabombe mpaka mchezo wa baadaye. Yanga goli 1, Express magoli 3.